Kabla mwili huo kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele, ikafanyika dua ya kumwombea mpendwa wetu Husna Mlanzi ili apumzike kwa amani.
وجعل الجنة مثواها. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Na niwaombeni waandishi wa habari, tusaidieni kuisaidia nchi. Na kuna kitu nakiona kwamba sasa hivi imefikia mahala mtu yote tu anaweza akasema anavyojisikia, anaweza kumsema rais anavyotaka, anaweza kuisema serikali anavyotaka. Hatukatai kukosoa na kushauri, hatukatai, lakini tushauri kwa hekima, tushauri kwa staha, tushauri kwa adabu. Lakini tunajiuliza, wakati leo watu hawataki kushauri kwa adabu, hawataki kushauri kwa heshima, mbona juzi na jana hawakufanya hivi?
Katika ibada ya kuombea mwili wa Husna Mlanzi, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye akatoa neno kwa waandishi wa habari.
Kama waziri wenu, nataka kuwatia moyo, endeleeni kufichua maovu na uonevu na dhuluma katika kila kona. Rais Samia hawezi kuwepo kila mahali, serikali haiwezi kuwepo kila mahali, lakini nyinyi ndio jicho la serikali, ndio jicho la Mama Samia.
Ifike mahala kama ambavyo usalama wa yoyote anayekuwa kwenye msafara unazingatiwa, hususan wa viongozi, usalama wa wanahabari uwe sawa sawa na itifaki ya viongozi, hasa kwa kuangalia aina ya magari, kwa sababu hardtop na mara nyingi zinatumika hardtop ambazo uwezo wake hauwezi kuendana na hizo V8.
Ni kwamba waandishi wa habari, magari yanayobeba waandishi wa habari lazima yakaguliwe. Yawe ni magari bora kama magari yanayobeba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Habari ya kuwabeba waandishi wa habari katika pickup ni udhalilishaji.
Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Pumzika kwa amani Husna Mlanzi. Naitwa Sofia George wa EATV Mwanza.